Baba swali Pacome.
Japo kama kawaida mwanangu, ameua mnyama huyo.
Hatari kabisa. Huyo zoa zoa huyo.
Hatari na nusu huyo.
Yaani huyo balaa.
Huyo ndo mbabe wa ligi. Sio mbabe wa ligi ndo huyo.
Huyo ndo baba. Au sio? Huyo hata iweje amuuzi huyo.
Huyo mwenyewe Viola mwenyewe aligeuza tako kwa huyu.
Bwana mambo vipi ule tena?
Mwanangu naitwa Arafati mwanangu.
Unatokea wapi Arafat?
Mwanangu mimi natokea Dar es Salaam hapa hapa Kisuiani Mbagala kwa hapa.
Mbagala moja hiyo au sio? Mbagala mpaka kwa Mkapa au sio?
Huko huko kwa Mkapa Lupaso ndani ndani.
Yeye ndo mabingwa.
Sisi ndo mabingwa.
Mwananchi mwenyewe.
Mwananchi mwenyewe hakuna wa kututisha kwa ndani.
Sasa wamesema tarehe 16 hampati tena hiyo nafasi.
Wao. Sasa sisi tunawaambiaje? Ile waliofanya wao kile kitchen party kwa bibi harusi. Hii tunayofanya sisi ndio kitchen party kwa baba harusi. Harusi tarehe 16 wakae kwa kutulia, tunakuja kuoa.
Nakuja kuoa.
Haya, niandike mwanangu.
Sana kuja kwa kuandika mwanangu.
Right.
Niandike hapa bwana.
Wewe ndo mwandishi kumbe.
Mimi ndo mwandishi na ndo artist na ndo Yanga kindakindaki wa kwanza.
Tuandika free Yanga Afrika.
Hebu mwandike tuone, hebu mwandike.
Sio andika free Yanga Afrika. Andika Dickson Job hapa sasa unapepeleka.
Hapa unaandika kwa buku.
Haina noma, andika Dickson Job.
Ona hati hizo.
Nioji mwanangu, mimi naona kama.
Andika Job, andika vizuri, andika vibaya maana yake.
Baridi mwanangu, hakuna shida.
Ni wasaidi.
Sasa mshabiki wako mbona una jezi
Naenda kuchukua hapo bali nimekuta jezi 10,000 laini, naenda kuchukua jezi 40,000 hapo.
40 au sio?
Sitaki shida mimi. Jezi 10,000 nyepesi sana.
Usitikise kichwa mwanangu.
Usikize kichwa huku unaendelea kufanya.
Haina shida, fanya hivyo.
Kwa nini unataka kuandika Dickson Job?
Job ndo beki hatari. Yaani ukizungumzia beki hatari Afrika Mashariki hamna kama Dickson Job.
Tulia.
Big ten defender, beki mwenye akili nyingi.
Wewe huyu tusimuongeleshe huyu. Huyu tumwache. Basi tukuache uchore vizuri. La sivyo huyu baada ya Dickson Job atakuandikia Mukwala.
Kaka muda unaenda, andika Dickson Job hapo.
Baridi mwanangu, baridi.
Andika Dickson Job.
Asia akakosea kaandika Mukwala.
Wewe.
Kama chagara nini?
Hawezi kupanda kichwani hapa mfano.
Unashangaa mpanzu kaandika.
Wewe.
Hiyo Dickson Job.
Labda niwe na mashetani.
Ete, kuna bahati mbaya.
Lakini hivi lakini na akili zangu timamu.
Huwezi kuandika Mukwala.
Chora Job hapo.
Hawezi kupanda mkwala hata siku moja mwanangu.
Uhakika, uhakika.
Basi haina noma mwana wetu, shukrani, haina noma.
Baridi. Unaitwaje mwanangu, unaitwaje?
Wewe inaitwaje TV? Nataka nifuatilie bwana.
Hii Metro Media TZ imeandikwa eh.
Haina shida, Metro.
Bwana mtu shazi mtu kibao.
Metro.
Watu wanazidi kujaa, watu wanazidi kumiminika. Ni siku ya mwananchi na wananchi wenyewe unawaona ndo hao hapa wamekuja kufurahi, kuenjoy siku yao mabingwa. Metro Media TZ tupo kwa Mkapa Lupaso, na leo ni siku ya mwananchi tarehe 12 Ijumaa leo, na wananchi wamekusanyika kibao, wapo hapa kwa ajili ya kufurahia siku yao, siku ya furaha. Na ikumbukwe kabisa hawa ni mabingwa misimu minne mfululizo, miaka minne mfululizo mabingwa, na furaha yao kubwa ni kuweza kumpiga mtani wao mara 5 mfululizo. So wapo leo kwa ajili ya kuweza kufurahia siku yao ya mwananchi, na wananchi wenyewe ndio hawa audience tunaiona hapa, na tutapiga nao story, tutaongea nao furaha yao, tutashiriki wote kwa pamoja kwa kila kitu, au sio? Kwa hiyo kaa na sisi, alafu ndani utajua kinachofuata. Wananchi hawa hapa. Mambo vipi mwana? Baba, unatokea wapi?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi Vingunguti, naitwa Mr. HD.
Isa?
HD.
HD.
Na mzee.
Naona umekuja kufurahia siku yenu ya mwananchi.
Ndio.
Unatamani au ungependa kuona nini cha tofauti siku ya leo ya mwananchi?
Cha tofauti kikubwa kwanza tunaanza na burudani.
Burudani eh?
Ambayo hii ni burudani ya nje ya uwanja. Kwa maana yake tuna expect wasanii wavae makubwa, tufurahi, lakini baada ya hapo tuhamie uwanjani. Uwanjani mle basi tunaenda kuangalia kwanza maigizo mapya. Ingizo jipya ambayo tunaangalia kwanza kuanzia kwenye namba 6 pale ambapo tumemwona Balla Conte, si ndio? Tunataka tukaone mambo ambayo yanafanyika pale. Lakini tukimove mbele pale tena tuwakuta pale namba 8, si ndio? Tumepata funga na pia tumepata namba 9, si ndio? Lakini tuna Celestine kwa hiyo tunaangalia yale maingizo yanaweza kuleta gani kwenye kile festival ya mwanzo, kwamba kama ni Mzize atapata competition gani, kama ni Pacome atapata competition, kama ni Dube atapata competition.
Okay.
Alafu baadaye tuendelee na kumsubiri mtani sasa.
Maandalizi ya leo ndo Kuelekea tarehe 16 nacheza na ndugu yenu Saiba wenu, nimetoka naye sana mbali, mnajua wenyewe miaka mingi mnamfanya mnavyotaka,
Ndio. Miaka mingi kabisa. Na yeshazoea.
lakini kasema ni tarehe 16 akubali tena hizo hizo.
Ah, bwana, kikubwa ni kwamba tumeona kikosi. Tulitegemea kwamba angefanya marekebisho kwenye backline. Tulitegemea kwamba replacement ya Zimbwe ionekane, replacement ya Chifondo Maloni tuone, lakini sasa bado tunaona makosa ni yale yale.
Madu kaeka mtego ule
Haiwezekani, hakunaga mtego kwenye mpira. Dakika tunazoongea, hata kama uchukue bwana mchezo wa kirafiki msimamie, ile kushaingia mle damu baba. Sasa tulitegemea kwamba wachemke, lakini sasa tunaona siku ile wanacheza mpira wao walikuwa kama wamealikwa.
namba 6 Hamza
Sasa walituwekeaga, umesahau walimtoa Kagoma wakamweka hapo siku ile piga kalamu. Unakumbuka?
kwenye chani unazungumzia
Kama ile dabi iliisha.
waliweka nani? Haya.
Alimtoa Goma, kama kutoka Goma, kama nakumbuka. Toka Goma akamleta Hamza. Uliona kilichowakuta?
Bana poa, haina noma bwana.
Haya, asante sana.
Shukrani sana.
Haya bwana.
Fresh bwana. Haina noma mwanangu. Sisi bado tupo sana hapa, bado tupo sana mpaka ile gurudumu linafungwa tujue mbivu na mbichi. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi, na wewe ambao uko nyumbani, ingia Metro Media TZ pale YouTube, subscribe and then una mwanafamilia ambaye utaweza kupata kila kilichopo kwa muda. Karibu sana.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.